Hapa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu, Wasukuma ni kabila kubwa zaidi nchini Tanzania. Inakadiriwa kufikia watu milioni 10. Idadi hiyo inayowakilisha asilimia 16 ya wakazi wa nchi kwa ujumla. Jina la Wasukuma asili yake ni nini? Jina Wasukuma lina maana ya watu wa upande wa kaskazini, lakini maana hii haiwakilishi maana halisi ambayo watu wengi huitafsiri. Kwa mfano, Wasukuma hutumia alama ya utambulisho dira kwa eneo fulani kwa viashirio vya makabila. Kwa mfano, jina kama Kia, hili lina maana ya mashariki ambako ni mawio ya jua. Huu ni utambulisho ambao haukufananishwa ama kuitwa kwa jina la kabila fulani. Mfano mwingine ni upande wa Dakama ambapo yatambulisha kama eneo la Unyamwezi, lakini zaidi ya mpanuko wake ni upande wa kusini. Zaidi ya hapo, neno hili hutumiwa sana na kabila la Wanyamwezi ili kutambulisha eneo la Wasukuma, ambapo Wasukuma nao husema Dakama. Upande mwingine unapewa alama ya utambulisho ni Ushashi, maana yake ni upande wa kabila la Washashi, na neno hili Washashi ni mkusanyiko wa makabila ya mkoa wa Mara. Japo pia neno hili Shahi linamaanisha kabila la Wakurya ambalo pia mpanuko wake unakomea hapo, ambapo zaidi ya hapo eneo zima la upande huo unamaanisha upande wa kaskazini. Upande wa mwisho kutambulishwa ni Ngweli. Neno hili halikupewa kabila na badala yake linawakilisha upande wa magharibi dira, ambako ni machweo ya jua. Wasukuma wenyewe hulirejea jina hili Busuguma kwa wingi na Nzuguma kwa umoja. Vile vile Wasukuma wamegawanyika katika makundi makuu manne ambayo ni Wasukuma wa Bariadi, Maswa na Meatu, Wanyantuzu, Wasukuma wa Mwanza, Basuku au Wasumau, Wasukuma wa Sengerema na Geita, Bangweli, Banangweli, Wasukuma wa Tabora ambao ni Wadakama na Wasukuma mchanganyiko kutoka Kahama na Tabora. Hawa wakienda Tabora wanaambiwa ni Wasukuma, wakienda sehemu za Ntuzu wanaambiwa ni Wanyamwezi. Wako mchanganyiko wa na Wasumbwa. Wasukuma halisi ni Wanyantuzu. Wasukuma huishi eneo la kaskazini magharibi mwa Tanzania karibu na mwambao wa kusini mwa ziwa Victoria na maeneo mbalimbali ya utawala wa wilaya ya Nyamagana. Mkoa wa Mwanza upo pia kusini magharibi mwa mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Eneo la kaskazini la makazi yao ni katika mbuga maarufu Serengeti. Familia za Wasukuma wengi sana wamehamia maeneo ya kusini kuelekea mkoa wa Rukwa ambao baadaye umegawanywa na kuzaa mkoa wa Katavi, wakipita maeneo ya kabila la Wapimbwe na hivyo kufanya makazi katika eneo hili la kijiji cha Wapimbwe. Eneo hili linakadiriwa kuwa na ukubwa wa mita za mraba 910 hadi 1200. Mwinuko wake unakadiriwa kuwa inchi 20 hadi 40 ya ujazo wa mvua Novemba hadi Machi. Kiwango cha juu cha joto hutegemea angalau ni kutoka wakati kiwango cha chini nyakati za usiku hushukia na kufika 15 nyuzi sentigredi. Kuna maeneo mbalimbali ambayo yana madini. Wasukuma wamezungukwa na madini mbalimbali. Yafuatayo ni maeneo yaliyo na madini.
Mwadui huko na madini ya almasi ambayo kwa kiwango kikubwa huipatia serikali pesa za kigeni. Maganzo vile vile eneo hili limewekwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo wa almasi. Eneo hili liko magharibi ya Mwadui. Buzwagi Kahama, Bulyanhulu Kahama, Geita, Nyamagana ambayo ipo Kahama. Lakini kuna watu mbalimbali mashuhuri kwa kabila ya Wasukuma. Huyu anaitwa Ng'wana Malundi. Wasukuma wengi katika sherehe katika karne ya 20 walitumia utamaduni wao katika kusherehekea matukio ya nyakati mbalimbali, kwa mfano wakati wa mavuno, unyago, ndoa, misiba na kadhalika. Watemi ndio walikuwa viongozi wa kabila la Wasukuma na watu walikaa kiukoo katika eneo moja. Shughuli kuu za kiuchumi kwa Wasukuma ni kilimo, uvuvi, ufugaji na biashara. Pamba ndio zao kuu la kibiashara kwa Wasukuma ambao pia hulima mazao mengine kama mpunga, tumbaku, mahindi, viazi, dengu na matunda kisiwani Ukerewe. Lakini Wasukuma pia ni wafanyabiashara na uvuvi. Madini mbalimbali kama vile dhahabu, almasi na madini mengineyo ambayo huchimbwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza na Shinyanga. Wasukuma pia wanajishughulisha na kilimo cha mazao ya nafaka na mifugo ya aina mbalimbali. Maeneo ya Shinyanga wanalima mazao ya nafaka kama mahindi na mpunga. Idadi ya watu inaongezeka kwa kasi, hivyo pia kuongezeka kwa wakulima wa mboga mboga. Bana, hizo ni dondoo tu kuhusiana na kabila la Wasukuma, lakini kikubwa tu nilitaka nikwambie kwamba Wasukuma ni moja kati ya makabila makubwa zaidi hapa nchini Tanzania na wamejijengea legacy hiyo kitambo sana kwa kuchangia zaidi ya wa asilimia 16 ya watu katika taifa hili la Tanzania. Je, unahisi kabila gani ambalo litakuwa na linafuatia kwa ukubwa ama kwa asilimia ngapi ya watu hapa nchini Tanzania? Drop your comment. Na hii ni Nijuze ya hapa Sponsor Media, naitwa Sponsor. Usisahau kusubscribe, lakini kulike pia ni vizuri. Asante sana.